Unajua kwa sababu gani? Mimi siwezi kumwataki mtu ambaye ana makosa na mimi. Sawa eh? Kuna issue ya milioni kama 400 au 500 ambayo mimi ndo nimempa Diamond.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, niko na my brother TID.
Naam, mwanangu.
Inakuwaje kabisa?
Alhamdulillah, kama unavyoona.
Chungu cha ngapi leo?
Leo ni chungu cha 16 kwenda 17, tuseme 17.
17 hapa.
Au 16, maanake Jumanne ilikuwa 15, leo 17.
Moja ya vitu ambavyo nimeviona mtandaoni tumepokea kwa uzuri sana ni namna baada ya watu wako kuona kwenye vazi la kanzu. Kuna picha fulani umepiga na chief pale na nini, zile picha tumezisifia sana watu.
Kweli kabisa.
Ili vazi lina maana gani kwako?
Afu unataka nikwambia kabisa sio kanzu zenu za Kariakoo hizi. Kanzu zimekuja na ndege.
Ndege.
Maki watu wengi wanavaa kanzu zinakuja na meli, nyingine zinakuja na treni. This is air transportation, air cargo.
Oh.
Ndio maana umeona kanzu imetulia. Kanzu zenyewe ni nzuri, lakini at the end of the day sisi ni watoto wa Kiislamu, hili ni vazi letu, vazi la nyumbani, vazi la heshima. Na nafikiri ukiwa unajiheshimu na watu watakuheshimu kabisa.
Imekost kama kiasi gani hivi?
Hii kanzu sijui imekosi kiasi gani, lakini hii Hagal is a brand new one, nimenunua Qatar na hii nani yake Hagal na Ajwa pamoja na hii kanzu.
Oh.
This is a very expensive kanzu, wanavaa maprince tu.
Ah.
Prince Fahadi, Prince, lakini sio Prince Dully Sykes.
Why Dully? Why Dully?
Nimesema sio Prince Dully Sykes. Sasa why Prince? Sasa Dully Sykes is a prince of course, lakini sio prince wa va.
Yeah.
Yeah.
Mara mwisho tunafanya interview ulikuwa ni ndo mnaanza kabisa ile kwamba Top Union Band na nini, watu wakawa wanahisi kwamba haitaenda na nini, lakini sasa hivi tunazungumzia miezi imepita miwili sasa hivi na vitu vinaenda, mji unaitika kweli. Tuzungumzie kwanza hili hapa. Ulitegemea kweli mtafika huku au imekuwa na wewe like surprise?
Kurekodi miziki ni challenge kubwa kutokana na sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane nayo huyo boda boda.
Why?
Boda boda.
Why between my interview you're passing around? I hate you.
Tuachane nayo. Toto mdogo.
Yeah.
Toto mdogo.
Kwa hiyo mi nafikiri kwanza ni courage kama nilivyosema, kukutana kwenda kurekodi mtu kama Q Chief TID inahitaji vitu vingi sana. It needs a lot of time, a lot of encouragement, a lot of potential, a lot of talent. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi na bado tunamalizia album. Kwa hiyo album inakuja exclusive, tutaifanya kwa Daso Charlie, lakini maproducer wengine wengine na wasanii wengine wengine ambao tunafikiri watatusukuma tutafanya nao.
Oh, album imekuja? Exclusive. Nimekuona pia umekuja leo Wasafi na nini, shout out sana kwenye hili.
Ni kweli.
Tutegemee kazi yote pia Diamond unakutana naye leo?
Hiyo mipango ilikuwepo siku nyingi sana. Nafikiri when there is a right time vitu vyote vitafanyika. Cha kuomba ni Mungu kutupa nguvu, afya, akili, vipaji. Saa nyingine unaweza kuwa na kipaji lakini ukashindwa kuwa na afya nzuri, ukashindwa kuwa na focus, ukashindwa kuwa na concentration. Ndio maana mimi mara nyingi nalala mapema na kunywa maji mengi, sifanyi yale maandishi matatu.
Taratibu wako umekuwa huo.
Ni utaratibu tayari imeshakuwa kwenye consistency yangu.
Oh. Okay, sawa, tuzungumzie kwenye show pia. Watu wanategemea vitu vingi sana kutoka kwenu na nini. Mmejiandaa vipi sasa?
Mimi ninachotaka kusema kwamba tumetoa wimbo leo, lakini kama baada ya muda kidogo tutatoa wimbo mwingine. Na hizi kazi zote lazima ziwe na showcase yake, utambulisho wake. Kuna siku tutaitana watu wote waje kuangalia Top Band Reunion wamefanya nini. Tutakuja na vyombo vipya vya band, tutakuja na brand new album, tutakuja na brand new appearance, brand new performance, well rehearsed, well synchronized. Watu waje pale wapate wastaajabu, waseme hawa Watanzania hawa eh? Sababu watu washazoea show kali zinafanywa na Wakongo, which is not true. We can do it. We can deliver. We have the talent, we have the energy, we have the time, we have the radios, we have everything, whatever it takes to be great.
Jana pia umezungumzia kuhusu wasanii wa Tanzania kushindwa kuimba kwenye live band, kitu ambacho umekuwa of course uko blessed na hicho kitu na kiweza pia kwa muda mrefu pia na nini. Tuzungumzie kwanza hili hapo. Wasanii wa Bongo hasa unadhani kwa nini wengi bendi hawawezi? Tatizo liko wapi?
Hawaja practice. Mtu anataka kuwa msanii tu, anaenda studio anaimba, anajiita msanii. Hakuna msanii hujui hata key yako unaimba ni key gani. Mimi ukiniuliza naimba key gani, nitakwambia naimba C major. Au vipi, au naimba D minor. And there is a lot of things you need to know. Ndio maana ukiimbia wimbo wako, watu wakikupigia zile chords, hujui unatoka off.
We need to practice music. We need to go to school. Sio umeamka tu asubuhi umetoa kinyimbo chako kimewezekana, kesho umeweka dawa kwenye nywele nini. Eti mimi mwanamuziki, get out of here. You're nothing but a fake MC, fake musician. Get out of here.
Watoto wajipange.
Watoto wajipange sana. Hii TV gani? I want to do interview with each and every TV in Africa. So you guys need charge your cameras. Charge your cameras.
Samahani kidogo. Imagine hawa wasichana wote walikuwa wamekuja kufanya mapokezi yetu sisi. Yani they are here for us. Walikuwa wamekuja na farasi.
But I'm fasting.
Listen, hata imaanishi ungesikia kwanza idea kwa sababu sio tatizo.
I know the idea because I brought the idea.
So why didn't you tell me about them? Kwa sababu they came from far, angalau walivyopendeza watoto wa watu.
Lakini nimefunga, nimekwambia.
Sasa unge cancel kama there was a problem, bro.
Ni cancel kufunga.
Unge cancel issue yao kama kuna tatizo nao.
It's not part of my interview. I think I'm done here. Bye guys. Thank you so much. I'll see you next time. Thank you.
TID.
Sasa hawa pia walioniachia mimi ndo siwezi.
TID.
Mimi sijakuitia watu.
TID.
Naondoka.
Chila, kwanza tuzungumzie kwanza namna ambavyo mpaka ndio watu mpaka wanachukua muda wao wanakuja kwa sababu yenu.
Yeah. Well, we'll talk, eh? So
Kwanza tuzungumzie kwanza hiyo kitu kwanza, unazungumziaje hawa dada?
I think it's love. I think it's love kwa sababu wana majukumu yao, wana kazi zao, ni mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi wa Ramadhani.
Yes.
Na najua ni muda wa imani, lakini wao pia unaweza kuta kuna Waislamu hapa, lakini kuna muda wa kazi. Kwa hiyo wao walikuja kutupa maua yetu. Yaani unajua walikuja, wangeweza kukataa na kusema sisi tuna Rich Mavoko au tuna Jay Melody. But they didn't go for that. They just came for love.
Yeah, nimezungumza pia.
Kwa hiyo kwangu mimi ntisha.
Oh.
Yaani imenishtua na kwenda nikiwaza kwamba oops, kumbe kuna watu wana mapenzi eh. Yeah.
Nimejaribu kuzungumza na mmoja wao pia akaniambia hawa ni video vixen. Unajua pia video vixen kutoka tu makwao na nini wakaja pia kwa sababu yenu na nini.
They are beautiful. They are beautiful and they deserve to be paid well.
Oh.
Yeah.
Tutegemee kuona kwenye kazi zako pia kwa sababu
Kwenye hii ngoma mpya huyu ndo nataka aratibu vitu vyote, si kama farasi, si kama na vitu gani.
oh.
We are going to have a sit down and talk na Top, tutazungumza, tutajua.
Watu wanazungumzia pia Chief sasa mnakaa kwenye kutoa video yako mpya pia na nini, gharama pia watakao wasikie watu video inaenda kukosti vitu gani hasa video mpya.
Mimi nimewapa muda lakini I don't know. Bwana, si hata tuna hela ya kuweka makosti. Sisi tuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine watatusaidia kufanya hii kitu tuweze kufanya. Nimeshaona kuna simu zinaingia na watu wanapiga kwamba what do you need? Lakini nikwambia kwamba tutatumia dola 10,000 tutafanya nini? Mziki wangu sio wa majivuno bwana. Mziki wangu unabebwa na Mungu na watu kama hivi nyuma.
La mwisho hili hapa, watu walikuwa wanahisi kama Chief ana zile personal attack labda na mtu fulani hivi. Leo nimekuona pia Wasafi na nini, watu wakasema wow, kumbe Chief hana hivyo vitu. Tuzungumze kwanza kwenye ile hapa kuja Wasafi wewe.
Yaani nimeongea na watu wengi sana wakubwa mpaka wa serikali wamenipigia kwamba nenda. Lakini unajua kwa sababu gani? Mimi siwezi kumwataki mtu ambaye hana makosa na mimi. Sawa eh? Kuna issue ya milioni kama 400 au 500 ambayo mimi ndo nimempa Diamond na Babu Tale atusimamie sisi, hela ilitoka kwa Saidi Lugumi kati yetu ya kazi. Alafu Mondi huyo nilompa kazi akanikata. Unataka nicheke na mke na watoto na familia na majukumu? You want me to laugh kwa sababu mdogo wangu yeye amenikata na watu wake, kwa hiyo nicheke kwa sababu nyie mnampenda?
No. Stop. Umeshamalizana naye lakini bana na Q Chief pamoja na TID wamezungumza mambo mengi sana ikiwemo kugusia swala lake la kudai pesa zaidi ya milioni 100 ambazo yeye amezungumza kwamba na mchongo ambao ulipewa Diamond akapewa, lakini miongoni mwa wasanii ambao itakuwa wawepo hapo Q Chief pia alitakuwa awepo, lakini Diamond akamkata. Amezungumza yeye kauli yake hapa. So hebu ungekuwa ni wewe pia, hebu unakaniambia sasa kwenye sehemu ya maoni yako na nini, unaizungumzaje hii kitu? Unadhani pia itakuwa imeisha kwa sababu Q Chief nimeona pia amefanya kazi hapa, amekuja kufanya interview Wasafi na nini, yote tumezungumza. Pia usiache kutazama full interview kupitia Bongo Plus TV. Jina kutoka Galaxy 96 Victor Madaha, I'm out.